Ibana, Harmonize afurahishwa na alichokifanya Q Chillah. Je, unajua ni kitu gani ambacho Q Chillah amekifanya? Endelea kubaki na Kaskazinimix, tuendelee kukupa habari zote za kiburudani hapa hapa. Don't go nowhere. Ibana, Harmonize msanii kutoka WCB ambako juzi kati kwa kuna tetesi kama akajitoa hivi, lakini sasa hivi Watanzania wengi tunasubiri tu uamuzi wa Harmonize kuweza kutuweka wazi kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea, kama akajitoa au bado yupo pale WCB. Lakini kumbuka kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wanamiliki kijiwe chake kingine, na hapa tunaizungumzia Konde Gang ambayo ameamua kuianzisha kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wasanii wengine wa hapa Tanzania. Lakini ikumbuke kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii pia ambao waliamua kujitoa kwa ajili ya kuweza kumsaidia Q Chief. Q Chief moja kati ya wasanii wakongwe sana ambao walishafanya vizuri kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi kama Harmonize ameamua kutaka kumrudisha Q Chief katika channel ya muziki kutokana na jinsi na uwezo wake ambao yuko nao. Unajua Q Chief ni msanii mzuri sana, lakini pia kutokana tu na game ambavyo lilichange na mambo kadhaa ambayo yaliweza kutokea hapa katikati, akajikuta kama muziki wake design kama umefifia hivi, lakini sasa hivi boost ambayo ameipata kutoka kwa Harmonize ni kuhakikisha kwamba muziki wa Q Chillah unakuwa unafanya vizuri na pia kuweza kushananisha na wasanii wengine ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava na kuweza kufanya pia muziki wake kujulikana nje ya Tanzania na ikiwezekana pia duniani zaidi. Lakini kwenye akaunti ya Instagram ya Harmonize leo kuna moja kati ya post alikuwa ameandika, aliandika kwamba nilikuwa nikimwomba Mungu sana hatua hii ama wakati huu ufike, ama kweli Mungu amtupi mja wake. Leo yametimia. Big, big bro anasimama jukwani na kupewa heshima kubwa kama mwanzo. Go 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 bro, it's your time to make your family proud. Najua wakazi wa Dar es Salaam wanakusubiri kwa hamu sana pale Tabata Mona Lounge, ila kwa jinsi ninavyoona hata sijui kama nitakosa ukichanganya na hivi nilivyo nyimwa visi. Ngoja naomba nirudie hapa. Mona Lounge. Ila kwa jinsi ninavyoona hata sijui kama nitakosa ukichanganya na hivi nilivyonyimwa visa. Tabata mwambie mwenzio pata chimbika. Mona Lounge, the return of Q Chillah. Hiyo ndo hashtag ambayo aliweza kutembea nayo Harmonize. Lakini pia hakusahau kumtag official Q Chief kuhakikisha kwamba anapata ile habari ambayo aliweza kuiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mwisho kabisa wa post, Harmonize aliweza kuandika hashtag yake ya Konde Boy for everybody. Umeona bana, afa akaweka kopa ya love pale mwisho. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo Harmonize alikuwa ameweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Habari kubwa ndo kama hiyo ambayo umetoka kuisikia kutoka kwa Harmonize kuhusiana na hicho ambacho kinakwenda kufanyika pale Tabata kwa Mona Lounge pale katika show ambayo itakuwa ni show ya kwanza kabisa ya Q Chillah baada ya Return of Q Chief. Asante sana kwa kunitazama, kwa kufuatilia story zetu. Endelea kubaki na Kaskazini kwa kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kuturn on notification, lakini pia usisahau kutembelea zile kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kupitia jina hilo hilo la Kaskazini Mix. Usisepe.